Umetekelezwa na shirika la Life Water International likishirikiana na RUWASA pamoja na jamii katika vijiji husika. Taarifa ya utekelezaji. Lengo la mradi, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Taifa, lengo la mradi wa maji huu ni kuwawezesha wakazi wa vijiji, shule na zahanati husika kupata huduma ya maji safi na salama ndani ya umbali wa wastani wa mita 400, sawa na wastani wa kutumia muda usiozidi dakika 30 kwenda na kwenye vituo cha kupata maji na kurudi nyumbani. Mradi umegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 1,107,427,695.
Endelee kutunza vyanzo vya maji ili tuwe na uhakika wa upatikanaji wa maji, na serikali na mashirika na wadau wa maendeleo waweze kuleta huduma hizi za miundombinu. Lazima kwanza tuwe na uhakika wa vyanzo vya maji. Ndio maana pia katika kampeni ya utunzaji wa mazingira tunaendelea kuwahimiza wananchi utunzaji wa vyanzo vya maji ili tuwe na uhakika wa upatikanaji wa maji yenyewe, lakini maji hayo pia lazima yaendelee kuwa salama, ni utunzaji wa vyanzo vya maji. Na tunapoona mambo yoyote yale ambayo yanafanyika ya kibinadamu karibia kabisa na vyanzo vya maji, chukue hatua ya kutoa taarifa kwa viongozi ili waweze kuchukua hatua mara moja. Mwenge wa Uhuru oye!
Naitwa Sofia Mbiso Msobi, mkazi wa Bulambila.
Ndio.
Changamoto ya maji, kipindi kile maji yalikuwa, mradi yalikuwa hujatufikia, tulikuwa tunachota maji kijiji cha Mwalukwa bwawani, na maana tunachangia pamoja na mifugo. Baadaye sasa tumepata maji, kwa kweli tumenufaika vizuri. Yaani kila kijiji kwa kata ya Mwalukwa, kila kijiji maji yamepatikana na kila kitongoji, na watu pia wamevuta maji kwenye majumba yao.
Tulikuwa na shida ya maji, sasa hivi tumepata maji kwa karibu. Tulikuwa tunasumbua sana, tulikuwa tunafuatia maji mbali sana, lakini sasa hivi serikali imetuletea maji, tunachotea yani karibu sana, tunatumia dakika tu inaleta maji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.